Hivi karibuni ilitoka taarifa ya ubalozi wa Tanzania nchini China kwa wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu nchini China ambao wanaendelea na masomo kwa njia ya mtandao nchini Tanzania kusajili taarifa zao kabla ya tarehe 29 Julai mwaka 2022 ili kuwezesha maandalizi ya mkutano wa wanafunzi utakaohusu kupewa taarifa ya utaratibu wa kurejea nchini China kuendelea na masomo. Sasa baada ya kuwa na sintofahamu kupitia ukurasa wa Twitter wa Balozi Kairuki, amethibitisha hilo kwa kusema kuwa ni kweli ubalozi umetoa tangazo la kuwataka wanafunzi wanaosoma nchini China kujiandikisha. Hapa tunao uongozi wa Global Education Link ukieleza baada ya kupokea taarifa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini China kupitia Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki.
Ninaomba nitoe taarifa kuhusiana na wanafunzi waliokuwa wanasoma China. Ndugu wazazi pamoja na wanafunzi, nimepokea taarifa rasmi kutoka ubalozi wa Tanzania nchini China kwa kupitia Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki ambaye ni balozi wa Tanzania katika Jamhuri ya Watu wa China, akinitaarifu kuwa kuna kikao ambacho kinaandaliwa kati ya wanafunzi waliokuwa wanasoma China ambao bado wanaendelea na masomo, ila wanafunzi hawa wako hapa Tanzania na wanaendelea na masomo yao online, kuwa wanaandaa kikao maalum kati ya wanafunzi hao na mamlaka itakayokuwa inahusika ili kuangalia utaratibu ambao wanafunzi wale wanaoendelea na masomo kwa njia ya online waweze kutengenezwa utaratibu maalum na kupewa taarifa maalum za jinsi gani watatakiwa kurudi katika nchi ya Uchina. Taarifa hii ilikuwa na deadline. Deadline ya kupeleka majina haya ni tarehe 29 ya mwezi wa 7. Ili kuweza kufikia malengo ya kikao hicho ambacho kitatakiwa kuitishwa, ninatakiwa ni submit taarifa ambazo ni za msingi katika maandalizi. Kwanza ni submit jina la mwanafunzi ambaye yupo Tanzania anaendelea na masomo online, kozi yake aliyokuwa anasoma, muda ambao ameanza kusoma katika nchi ya China, yupo katika chuo gani, yupo mwaka wa ngapi, yupo eneo gani, ili iwe rahisi pia kutathmini. Lakini namba yake ya simu, namba yake ya next of kin ama tunaita sponsor pia ambaye amemlipia hizo gharama, na baadhi ya taarifa zingine muhimu ambazo zitakuwa zinahitajika. Sasa ili niweze kupeleka taarifa hizi kwa wakati, nimeona ni rahisi nitengeneze link ambayo kila mwanafunzi anayehusika aweze kupandisha taarifa hizo kwenye linki hiyo. Hivyo niwaombe kwa kutumia platformu hii, ndugu wazazi, wanafunzi, nitaishare linki hii na taarifa hii kwenye magrupu yenu ya wazazi na magrupu pia ya wanafunzi. Katika taarifa hiyo ninafahamu pia kuna baadhi ya wanafunzi ambao ni viongozi wetu wapo hapa Tanzania na wengine inawezekana wapo huko China. Chukua linki hiyo na information hiyo, ninaomba uisambaze. Hata hivyo, ikiwa kuna jambo jingine lolote ambalo kwa njia moja ama nyingine ungependa liwe na clarification, basi nimeongea na dada Judith ambaye ni rais wa wanafunzi wa Tanzania katika nchi ya China, ambaye ndio kiongozi wao mkuu, na huyu anatoka katika taasisi inaitwa Tasafic, na tayari ana dada Judith ameendelea kufanya jitihada za kuwasiliana na wanafunzi wa Tanzania sehemu mbalimbali. Hivyo natakiwa pia baadhi ya taarifa nitakayokuwa nayo niweze kuikamilisha kwa wakati, na ikiwa kama kuna taarifa yoyote ambayo ina changamoto yoyote ama ikiwa kuna taarifa yoyote ambayo ni ya muhimu na ungependa kuuliza, basi nitaweka namba mbili, kwa maana ya kwamba namba za Global Education Link, ama pia kuna namba ya Dada Judith ambayo iko hapo kwa information zozote pia unaweza kumuuliza. Niwatakie kila laheri. Ninaomba ili zoezi hili liweze kuwa na mafanikio makubwa, ninaomba zoezi hili liweze kukamilika kwa mara moja ili tuweze kufikia malengo na tuweze hicho kuachia mamlaka waweze kuandaa kikao hiki ambacho ni muhimu sana kwetu na kwa maslahi ya elimu ya vijana wetu. Asanteni sana, niwatakie kila laheri.